Mheshimiwa, tujalie maendeleo ya sasa hivi serikalini kuhusiana na sekta nzima ya michezo, upande mzima wa viwanja, kwa sababu bajeti ilitoka na pia naibu waziri pia alisema viwanja vinafanyiwa matengenezo na vipo ambavyo viko tayari. Tujalie ambavyo viko tayari na matumizi yake yataanza lini?
Sawa, ni kweli kama mtakumbuka kwenye bajeti iliyopita ya mwaka 2022/23 serikali iliamua kutoa shilingi bilioni 10 kwenye bajeti kwa ajili ya kukarabati viwanja kama 7 hivi.
Ndio.
Sasa mchakato wa manunuzi wa serikali unaongozwa na sheria na kwa mujibu wa ile sheria kwa sasa hivi ujenzi wenyewe haujaanza, ukarabati wenyewe haujaanza. Tunakamilisha taratibu za manunuzi ya kupata mkandarasi mshauri na mkandarasi mjenzi ili waende wakafanye ukarabati wa hivyo viwanja. Lakini pamoja na hayo yote serikali imeamua kupanua wigo. Unafahamu tulikuwa tuna ahadi ya kujenga uwanja mkubwa Dodoma. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kwenda mbali zaidi. Badala ya kujenga uwanja Dodoma peke yake, ameamua kujenga uwanja mkubwa Dodoma na uwanja mwingine mkubwa Arusha. Arusha unajengwa kwenye kata moja inaitwa Olmoti nadhani. Inaitwa Olmoti. Tunajenga uwanja pale wa watu wa kuweza kupokea mashabiki 30,000 Arusha, jiji la Arusha. Na tunajenga kwenye eneo la Nzuguni hapa Dodoma pale ambapo tulikuwa tumeandaa tangu mara ya kwanza, na penyewe tunajenga uwanja wa watazamaji takriban 30,000. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza mkandarasi mshauri ameshapatikana. Yes, sasa atakwenda kutuongoza kupata wakandarasi wajenzi. Tunatarajia takriban bilioni zaidi ya 300, karibu 400 huko 360 na kitu huko zitatumika kutekeleza mradi. Lakini tunataka kwenda kwa utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi. Sio tutoe hela za Watanzania zote za kwenda kwenye dawa, kwenye barabara, kwenye ujenzi. Viwanja ni biashara.
Kweli.
Kwa hiyo tunaweza kutumia sekta binafsi na tunakwenda vizuri, tunafanya mazungumzo, watakuja watatujengea hivyo viwanja na vitafanya biashara. Lakini sambamba na hilo tunaendelea kujenga vile vituo vya kupumzikia, recreation center, ambazo pia vina shughuli za kimichezo vinafanyika mle. Viwanja vyetu viwili tunajenga Dar es Salaam na Dodoma kwa bilioni 36. Mambo yanakwenda vizuri, bilioni 66, 33, 33 kwenye kila kiwanja. Lakini pia tuko kwenye maandalizi ya mwisho ya kukamilisha kuanza ujenzi wa ile Sports Arena ya Dar es Salaam. Baadaye tutakuja kujenga Dodoma. Tunaendelea kufanya pia ukarabati wa miundombinu yetu mbalimbali. Tunajenga academy kule Malya. Hivi ninavyozungumza tuko kwenye maandalizi ya kuanza ujenzi. Tujenge academy yetu, inasema Sports Academy, mahali ambapo tutatengeneza watoto wenye vipaji vya michezo watakwenda kule Malya Kwimba kule Mwanza. Tunataka kujenga hiyo na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hizo zote ni jitihada za kuendeleza michezo na tunaendelea kuendelea kutengeneza timu.